Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally tuweze kuzungumza naye mawili matatu juu ya kinachoendelea kwa sasa. Ahmed Ally, bila shaka yote mmetoa mapumziko kama vilivyo vilabu vingine baada ya ligi kumalizika kwa wachezaji.
Ya, pasina shaka, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeumaliza mwendo salama, kwa maana ligi kuu jana tumetamatisha salama na rasmi sasa tumevunja kambi, wachezaji wako huru kwenda kupata mapumziko na yatakuwa mapumziko ya takriban wiki 2 ama 3 hivi. Katikati ya mwezi wa saba hapo timu itarejea kambini kwa ajili ya kuanza mawindo ya kuelekea kwenye mikiki mikiki ya ligi kuu msimu ujao, kwa sababu tayari vile vile ratiba ya ligi imeshatoka, inaanza mwezi wa nane. Kwa hiyo ni vyema na ni vizuri wachezaji wakarejea mapema kambini kwa ajili ya kuanza ile pre-season tukiwa tayari kabisa kujiandaa na msimu ujao wa mashindano.
Sawa, hao wachezaji waliokwenda kupumzika na Bernard Morrison ni miongoni mwao.
Ya, Bernard Morrison kiuhalisia ni kwamba mkataba wake unaelekea ukingoni na si sehemu tena ya wachezaji ambao wanatakiwa Simba kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo punde tu mkataba wake ukishafika ukingoni atakuwa sio tena familia ya Simba Sports Club kwa ajili ya msimu ujao. Kwa hiyo kwa hivi sasa yeye anasubiri tu tarehe ya mkataba wake umalizike, na baada ya hapo atakuwa yuko huru kufanya anachokihitaji. Kwa hiyo hayupo kwenye program za timu za mapumziko hivi sasa.
Sawa, wakati ule mlitoa taarifa kwamba mmempa mapumziko Bernard Morrison, mmempa mapumziko ya muda mrefu hivi kidogo, na yeye mwenyewe amefunguka, ametoa ya moyoni, anasema kwamba Simba ndo alinilazimisha niseme maneno kama haya, lakini uhalisia hauko hivyo. Hebu tufafanulie.
Yote kwa yote, Omar Katanga, yameshakwisha hayo. Alikuwa na nafasi ya kuzungumza hayo pale pale, kwa sababu si mtoto mdogo yeye akalazimishwa cha kusema ama cha kuandika. Yote kwa yote ni kwamba yamekwisha na yeye tayari ni sio sehemu tena ya Simba. Kwa hiyo hivi sasa yuko huru kuendelea na maisha yake na Simba kuendelea na mipango yake.
Kuna kiongozi mkubwa amemtaja hapo kwenu kwamba yeye alimwambia eti wachezaji wenzake wanamchukia. Ni nani huyo atakuwa?
Ndo nasema pale pale Omar, kwa sasa hayana faida tena. Tayari yeye sisi sio Simba tena na sisi sio mchezaji wetu tena. Kwa hiyo yuko huru kuongea anachokiongea, na kwa kuwa sio mchezaji wa Simba huwezi kumpangia nini cha kuongea. Kwa hiyo kwa sisi kama Simba tunamtakia kila la heri kama ambavyo tulieleza pale awali, na namtakia mafanikio mema huko ambako ataamua kwenda kuitumikia msimu ujao.
Ndio, kuna mchezaji wa Vipers anaitwa Cesar Manzoki. Mmefikia hatua gani mpaka sasa usajili wake?
Ya, Cesar Manzoki ni mchezaji mzuri, ameshinda vitu vingi kule kule alipokuwa anacheza. Ni mchezaji ambaye anavutia sana kwa kweli kuwa naye na anatia faraja ukimsajili, maana ana uhakika wa kukupa vitu vingi kwa ajili ya maslahi ya timu yako. Mimi niseme tu aina ya wachezaji kama Manzoki ni aina ya wachezaji ambao Simba inapenda kuwa na wachezaji wenye quality na ubora wa hali ya juu. Sasa anatua ndani ya Simba, hatui ndani ya Simba. Nadhani tusubiri muda ukifika, tutakapoanza kufyatua silaha yetu baada ya nyingine, mtaliona jina lake ama hamtuliona.
Sawa, mnaanza lini kuwatangaza hawa wachezaji wapya ambao mmewachukua?
Ya, tunamalizia malizia taratibu za mwisho hapa za kusaini nao mikataba, na baada hapo tunaanza kuwata. Unajua kilichobaki hivi sasa Omar Katanga ni kutangaza tu, lakini usajili sehemu kubwa umeshafahamika. Kwa hiyo tunasubiri muda sasa tuanze kufyatua moja baada ya nyingine, kwa maana ya kutangaza hiyo usajili. Chini huku mambo ni mazuri kweli kweli.
Mmemalizana vipi na Habibu Kiombo?
Habibu Kiombo kiukweli taarifa zake sina. Labda nitakaporejea ofisini nikizungumza na CEO wangu atakaponieleza nitakuwa na taarifa kuhusiana na Habibu Kiombo, lakini hapa niliposongea sina taarifa zozote kuhusiana na Habib Kiombo.
Mbadala wa kocha wa magolikipa?
Ya, ndo tumeingia sokoni kwa sababu taarifa ya kocha wa magolikipa kuondoka tumethibitisha wiki hii, na yeye ndio ambapo alitoa taarifa. Kwa hiyo tumeingia sokoni kwa ajili ya kutafuta kocha mzuri wa magolikipa. Unajua ni eneo nyeti sana hilo la goalkeeping, na goalkeeper na kocha ambaye anaondoka ni kocha mzuri. Kwa hiyo unahitaji kupata kocha wa standard ile ile ili aendeleze standard na ubora wa makipa wako. Kwa hiyo tuko makini kwa ajili ya kutafuta kocha mzuri wa magolikipa ili aje atufanyie kazi yetu ya kufundisha vijana wetu kwa ubora wa hali ya juu. Lakini vile vile huwa nasikia wewe Omar Katango anajiita mlinda mlango, unaweza vile vile uka-apply kazi hapo.
Bila shaka nitaleta barua yangu na muipe kipaumbele kwa sababu mimi na nyinyi tunajuana vizuri sana. Sasa tumezoea kuona kwamba makocha wapya wanapokuja hasa hawa wa kigeni huwa wanakuja na jopo la wale wasaidizi wake. Vipi kwa kocha Mark? Anakuja na watu wangapi hapo Simba?
Kikweli bado sijapata ufafanuzi kama amependekeza aje na wenzie ama vipi. Nadhani baadaye nitazungumza vizuri na CEO anijulishe kama kuna masharti yote mtaalam Zoran Maki ameyatoa, lakini jina pekee ambalo nilipewa kwa ajili ya kulitangaza ni la kocha pekee yake. Sasa sijajua kama ana kabineti yake ama atawakuta huku huku.
Sawa, niliona picha na wewe sijui kama umeiona. Mheshimiwa Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba amevaa jezi ya Simba na akaposti.
Ya, tumempa zawadi. CEO amempa zawadi Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Dr. Mwigulu amefanya kazi nzuri sana kwenye wizara yake ya fedha, lakini yeye alisema wazi kwamba linapokuja swala la kimataifa yeye anakuwa ni Simba vile vile, linapokuja kwenye vita ndani humu anakuwa na upande wake. Kwa hiyo tumempa tu zawadi hiyo kuonesha ile fair play.
Ama ndio mnaboresha yale mahusiano yale kama yalivyokuwepo Singida ya wakati ule na Young Africans, Faisal Salum akatoka kule na akaenda Jangwani.
Hapana, ni kumpa zawadi tu mtu ambaye amefanya kazi nzuri kwenye serikali, lakini mtu ambaye ana maono mapana kuhusiana na mpira wa miguu. Hakuna lazima ya kuwa na urafiki wa Singida na Simba. Hapana, ni yeye Mwigulu kama Mwigulu tumempa zawadi ile.
Bwana ujambo.
Bana, niko sawa sawa.
Ni Ahmed Ally.